Lile sakata ambalo lilikuwa likiendelea kati ya timu ya Yanga pamoja na TFF juu ya mchezaji wao Twisilakisinda leo Septemba 15 limefikia hitimisho baada ya TFF kumruhusu Twisilakisinda kuitumikia klabu ya Yanga. Na TFF imeambatanisha pamoja na taarifa inayosema Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF Tanzania TFF imepitisha usajili wa Twisilakisinda kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliombewa hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ambayo tayari imepatikana. Hivyo kwa kumuhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma. Kwa mujibu wa kanuni ya 62(1) ya Ligi Kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giants inayochezea Ligi Kuu ya Uganda na tayari TFF imetoa ITC. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Septemba 15, 2022. Na tukirejea moja kwa moja kwenye uchambuzi kuhusiana na Twisilakisinda baada ya kuruhusiwa kuchezea akiwa amekosa michezo kadhaa tangia ajiunge na klabu ya Yanga baada ya kuzuiliwa kuweza kuitumikia kwa sababu ya masuala mazima ya kanuni na sheria ya wachezaji 12. Lakini ukiangalia Twisilakisinda bado ni winga ambaye ni mdogo, mwenye umri mdogo kabisa, mwenye spidi na uwezo mkubwa wa kupeleka mashambulizi mbele. Ni raia wa Kongo ambaye anaitumikia timu ya Yanga kwa sasa kutokea Berkane. Lakini ukiangalia Berkane tayari Twisilakisinda aliweza kushiriki katika moja ya ndoto za timu nyingi za Afrika kuweza kuchukua kati ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Berkane ambayo tayari Kisinda alikuwa amejiunga nayo, ameweza kuingia na ameweza kubahatika kushiriki katika kikosi ambacho kimeweza kutoka na taji la shirikisho, klabu shirikisho klabu ya mabingwa Afrika. Lakini ukiangalia Kambole tayari ameelekea Uganda kujiunga na hiyo timu ya Wakiso. ITC ikiwa imeshatoka kwa wachezaji wote wawili na TFF tayari pingamizi limeshatoka. Swali linakuja kwamba vipi Karia ana kitu gani? Mbona limekuwa ni jambo ambalo lilikuwa linawezekana tangia mapema kabisa kuweza kumalizika? Kwa nini ilichukua kila kitu muda? Au bado tayari Karia inaonekana kama ana chuki labda na klabu ya Yanga? Lakini ukiona TFF wanasema kwamba hiyo ni kanuni na sheria. Kwa hiyo watu waweze kujua kwamba kila kitu kinafuata kanuni na sheria na sio vinginevyo. Ukiangalia mpaka sasa klabu ya Yanga ina wachezaji 12 ambao wameweza kusajiliwa wa kigeni, ukianza na Bigirimana ambaye ni kiungo, Bangala ambaye ni kiungo ambaye lakini sasa hivi akicheza kama beki wa katikati, lakini pia kuna winga wa kulia Jesus Moloko, lakini pia kuna forward hatari kabisa Fiston Kalala Mayele, lakini kuna golikipa ambaye ni Diala, lakini pia kuna Aucho kiungo mkabaji kutoka nchini Uganda, lakini kuna Aziz Ki ambaye pia na yeye ni kiungo mshambuliaji, lakini kuna Lomalisa Mkongo ambaye ni fullback wa kushoto, lakini kuna Dijuma ambaye ni fullback wa kulia, lakini kuna Makambo ambaye pia ni central striker, na wa 12 kwa sasa Baada ya kuondoka Kambole ameweza kuingia Tuisila Kisinda. Hiyo ni moja kati ya breaking news kutokea Jamaa Africa TV. Ulikuwa nami Jomeko Station aka the Old Boy Half Genius, na siku za net number before zero. Kufikia hapo sina la ziada, bali ni kusii kuendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kupatana kwa wakati kabisa na kupata taarifa nyingi za kibabe tena kwa wakati kabisa. Tuisila Kisinda ndani ya Yanga, najua watu wengi wanajua nini kinakwenda ku happen. Na ndio maana kuna utani wameanzisha kwamba wameanzisha mashabiki wa Yanga wasema kwamba mtu mzima dawa. Dawa kivipi? Kwa sababu Joash Onyango aliweza kuomba kuondoka klabuni hapo baada ya kocha Zolani wa Simba kuacha kumtumia na kuona kwamba hana matumizi na Joash Onyango. Kwa hiyo lakini sasa hivi Zolani baada ya kuondoka, Joash Onyango ameweza kurejea kikosini na tayari ameweza kupata mchezo na kuweza kushiriki.